Sasa leo sina maneno mengi. Leo nimeamua nikuchukue nikupeleke Dumila. Hapa ni Dumila Morogoro. Huku bwana kuna mteja alikuwa anateseka sana kwenye swala la kilimo. Anatumia mafuta mengi sana kwenye jenereta kwa ajili ya kunyeshea mashamba. Sasa tukamwambia bana, tunakuja na solution hapo nzuri. Na solution yenyewe ilikuwa ni kuweka mfumo wa sola, unamwagilia kwa kutumia mfumo wa sola. Unakuwa na kisima, unakuwa na pump, alafu unakuwa na sola. Na sisi tunaunganisha sistimu hiyo moja kwa moja, inaweza kupandisha maji kutoka kwenye kisima bila kuhitaji jenereta kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa kama hivyo tumeandaa paneli zetu kama unavyoziona hapo, mpira mkubwa. Yeye tayari shambani alikuwa ameshachimba kisima. Kwa hiyo tukawa tunampelekea hiyo system, huo mfumo kwenye shamba lake ili aweze kumwagilia. Kilimo cha kisasa cha umwagiliaji ni kilimo kizuri sana. Kilimo ambacho si lazima utegemee mvua au utegemee maji ya mito. Kwa sababu kama huko mashambani unakuta mito ni mito ya msimu. Kwa hiyo kama huyu ameamua kunyeshea kwa kutumia mfumo wa jua. Mfumo wa jua ni mfumo mzuri sana. Kwa sababu unanyeshea tu pale ambapo jua linakuwa limetoka. Kwa hiyo jua likitoka, sola zako zinafanya kazi na pump yako inafanya kazi, wala uhitaji betri. Basi tulifika shambani, hicho ndo kisima chetu kama unavyokiona. Mwenyewe alikuwa ashakitengeneza kama hivyo, ameshakijengea, tukakifunua hapo ndani kuangalia. Ase kwa kweli bana, kisima ni kirefu lakini kapata maji mengi sana. Hata ukichungulia bado maji unayaona. Yaani alipata maji mengi sana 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 sana. Akasema basi hilo halina tatizo. Tukachukua sola zetu kuzipandisha juu kwa ajili ya kuziseti hapo chap chap. Kuzipandisha juu ili tuweze kuunganisha na pump yetu ifanye kazi. Yaani mfumo ni mzuri sana, hata wewe ukiupata kwenye masuala yako umwagiliaji haya, mfumo utakusaidia sana. Paneli yetu hiyo ni wati 595. Tuna paneli mbili ambazo tunaziunga hapo kwa ajili ya kupata voltage za kuwasha hiyo pump.
Leta. Wewe twende. Twende. Oje. Hey, twende. Oje, twende. Sukuma sukuma kidogo. Haya. Saidia.
Sawa, kazi iliendelea ya kuunganisha waya ili kuweza kuweka setup yetu ikae vizuri na kuzifunga sola ili kwa ajili zikae imara zisichukuliwe na upepo. Na tulikuja chini tukaanza kupima voltage kama unavyoona, chukua nyaya ya positive na nyaya ya negative baada ya muunganisho kwa ajili ya kupima voltage kuhakikisha kama muunganiko wetu uko sawa, na tunapata voltage 96 positive. Ina maana hapo system yote iko sawa. Hapo ilikuwa majira kama ya saa 5 hivi, pata voltage 96, na malengo yetu ilikuwa ni kupata voltage 98. Na ukiangalia liko kwenye high current kabisa kama unavyoona hapo. Tulijaribu kufanya short circuit japo huwa hairuhusiwi sana, ila tulitest tu. Sawa, basi tukafanya connection zetu za waya, na hiyo unaiona hapo tayari ni controller. Tumeshaifunga controller ya pump. Hii pump inakuja na controller yake, tukaweka na switch ya kuzima kama anaona hahitaji maji. Pump yetu hiyo hapo horsepower 1.5. Kisima ni cha mita 80 kile, na inapandisha maji vizuri kwa sababu pia amepata maji mengi sana. Kapata maji mengi sana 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 sana. Kwa hiyo tukaunganisha system yetu ya pump, na hapo ni kuzikaza hizo bomba ili kwa sababu maji yanapanda na pressure kali sana, ili isiweze kuvuja maji na kurudi tena chini ya kisima. Sawa. Prosesi iliyofuata ni kutumbukiza pampu ndani ya kisima. Wakati huo tumeshaunganisha mpira, tumeshaunganisha na waya na kamba pia kwa ajili ya kuishikilia pampu, ili pampu wakati unataka kuivuta kutoka chini uweze kuivuta na ije juu vizuri. Tushaunganisha mpira wetu huko kama hivyo, mpira wetu una mita 75 kwenda chini. Kweli usihangaike tena na mifumo ya kizamani, tumia mifumo ya kisasa kama hii eh?
Ah.
Sawa, hii unayoiona hapa ndo controller yetu ya kwa ajili ya kuiendesha hiyo pump. Hii controller moto unatoka direct kwenye solar, hauhitaji betri kama unavyoona. Unakuja unaingia kwenye switch na unatoka kwenye switch unaingia kwenye hiyo controller moja kwa moja. Na waya unatoka kwenye hiyo controller unakwenda kwenye pump chini moja kwa moja bila kuhitaji kifaa kingine chochote cha ziada. Kwa hiyo pale jua linapowaka, hii controller inawaka na inaruhusu pump kufanya kazi. Kwa hiyo kama juu unaweka tenki, manake maji yanapanda moja kwa moja kwenda kwenye tenki, unajaza. Kwa wakati mwingine si lazima pump iwashe kila siku. Unaiwasha pale ambapo unakuwa unahitaji tu kupandisha maji au kunyeshea. Washa pump yetu kama hivi. Pump yetu ikawaka vizuri, inakuonyesha hapo RPM ya pump inavyozunguka chini, watts, voltage, kila kitu kinaonekana kwenye controller yetu. Kwa hiyo controller inakupa display ambayo unajua nini kinachoendelea. Haya, connection zetu kutoka kwenye kisima tumefunga vizuri pump, kisima chetu nini pump imezama mpaka chini ya kisima mita 75.
Tenki yako iko hapo. Ha. Sasa hapo maana yake maji yako hapa yameanza kupanda. Kisima imeanza kupanda.
Sawa, hapo maji yanapanda. Sasa tuangalie maji yetu kama yanapanda.
Yatoke maji machafu.
Tuangalie sasa, je, maji yamefika juu? I say, kusema kweli bwana, tulipata maji yamefika juu vizuri sana. Yaani yamefika vizuri sana. Huo mpira ni wa inchi 2. Lakini angalia kinachotokea hapo.
Mpira hujajaa.
Maji yalitoka mengi sana, mengi sana, mengi sana. Na haya maji yalitoka machafu kwa sababu hichi kisima bado kilikuwa ni kipya. Kwa hiyo hakijawahi kupandisha maji. Kama ilivyo kawaida, kisima chote kikiwa kipya lazima kikupe maji ambayo sio masafi. Kwa hiyo unayaacha baada ya muda kidogo na unaanza kupata maji masafi.
Sasa
Kwa tuliacha tu baada ya muda hivi kama masaa 4 maji yalipanda masafi. Asante sana bwana kwa kutazama video yangu. Kama unahitaji system kama hii, basi unawasiliana na sisi kwa namba 0768 55 56 58.
kula hapo. Nyanya hiyo, ngoja.
Unatuita shambani kwako, unatuita wapi, tunakuja tunakufungia. Sisi tulimaliza kazi yetu kama hivyo na tukaondoka na tukamwacha mteja akiendelea kumwagia mazao yake vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa na mazao huku yani mazao yanateseka kishenzi. Yani angalia nyanya kama hii, nyanya inahitaji maji. Alikuwa anamwagilia kwa mfumo wa generator na mifumo ya mifereji ya maji ya kugawana, na sio maji ya kudumu. Kwa hiyo asante sana, endelea kutazama video zetu. Asante.